Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nashukuru Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sante kwa ajili ya upendo wako na uweza wako Jehova. Sante kwa ajili ya utunzaji wako na ulinzi wako juu ya maisha yetu. Tunashukuru kwa wema wako ulio mkuu na uliotukuka. Yesu, tunasema asante na kunyenyekea chini ya kiti chako cha enzi cha Mungu Baba. Tunasema asante kwa yote Mfalme. Ni wakati huu Baba, tunaomba Roho Mtakatifu achilia mafuta mabichi katikati la somo hili ambalo Bwana tunakwenda kusikia Bwana kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Na Bwana nyenyekea na kushuka na kupondeka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, tunaomba tusaidie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom wana wa Mungu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Siku huu leo tutakuwa na somo nzuri linalozungumza kwa habari jinsi gani ya kuishinda dunia, jinsi gani ya kuishinda dunia. Tutakuwa na andiko kuu ambalo lipo katika Mwanzo 1:28. Neno la Mungu inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaende kuitawala nchi, mkaende kuitiisha nchi na kila kiumbe kilichopo juu yake na kila kiumbe kilichopo ndani ya hiyo nchi mtakitawala. Kumbuka somo letu nasema jinsi gani au namna gani ya kuishinda dunia, namna gani ya kuishinda dunia. Inapozungumza kuishinda dunia, manake kuitawala dunia, manake kuicontrol dunia, manake kuiongoza dunia. Manake dunia isikutawale, dunia isikuongoze, dunia isikushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa chini ya utawala wa dunia, unapokuwa chini ya utawala wa dunia, manake unakuwa chini ya vifungo, manake unakuwa chini ya uharibifu, manake unakuwa chini ya utawala wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema katika hiyo Mwanzo 28, 1:28, anasema kwamba akawabarikia, akawaongeza, akawaambia hivi kwamba mtatawala dunia, mtaitisha dunia. Maana kuitawala dunia maana yake ni kuiongoza, kuitawala, kucontrol dunia. Maana yake dunia isikucontrol wewe, wewe uicontrol na kuitawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tutakuwa na andiko lingine katika ile Yohana sura ya 17 mstari wa 15 hadi 18. Neno la Mungu linasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili nao hao watakaswe katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu Kristo anazidi kusisitiza kwamba mimi siombi kwamba Bwana watoe. Hapana, siombi kwamba Mungu watoe katika dunia hii, kwa sababu wewe ndio uliowaleta katika dunia hii. Wewe ndio uliowaumba na ukawaambia kwamba wazae na ukawabariki, kwamba baada ya kuwaumba ukawabariki, ukawapa amri, ukawapa nafasi ya kutawala, ukawapa nafasi ya kutisha dunia. Lakini mimi siombi kwamba Bwana tena watoe, hapana, ila nachokiomba kwamba Mungu uwalinde na kuokoa na yule mwovu. Somo langu lipo hapo, somo langu lipo hapo. Naomba nisikie vizuri, naomba nisikie na unielewe vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani uitawale dunia? Namna gani uicontrol dunia? Ni namna gani uithibiti dunia? Jinsi ya kuidhibiti dunia, jinsi ya kuitiisha dunia, namna gani ufanye?
Kwa Yesu akasema, siombi kwamba uwatoe katika dunia hii, siombi kwamba uondoe katika dunia hii, ila nachokiomba Mungu uwalinde na yule adui, uwalinde na yule mwovu, lakini uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili hao watakaswe katika kweli. Yesu alikuja duniani, alikuja kwa mission yake, alikuja kwa kusudi lake, akalifanikisha na akatoka, akatoweka, akaenda ulimwenguni, mbinguni. Manake nini? Manake duniani tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, kwa ajili ya kutimiza kazi tuliyoletwa hapa duniani. Kumbuka mwanzo, Mungu alibarikia Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, akawaambia kwamba nyie, akawabarikia, akawaambia mtaitisha dunia na kuitawala. Lakini baadaye kilichotokea ni kwamba Eva, Hawa na Adamu wakaasi mbele za Mungu. Manake wakashindwa kutimiza kusudi la Mungu, wakashindwa kuitawala dunia, walishindwa kuitawala dunia kwa sababu mwovu alikuja mbele yao. Mwovu alikuja akakaa mbele yao, akawadhibiti, akawakontrol, akawatawala, akawatisha, na wenyewe wakakubali. Nataka nikwambie kwamba Mungu mwenye uwezo na mamlaka yupo kwa ajili ya kusaidia. Ni kweli upo katika changamoto ambayo inaweza kufanya ushindwe kuitawala dunia, inaweza kufanya ushindwe kuitawala hiyo dhambi, inaweza kufanya ushindwe kutawala hayo mazingira magumu unayokutana nayo, lakini neema ya Kristo ipo mbele yako. Yesu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njoo kwa Bwana. Una mzigo wa dhambi ambao unakufanya ushindwe kuitawala dunia, ambao unakufanya ushindwe kuitisha dunia. Njoo kwa Bwana Yesu, yupo kwa ajili ya kusaidia. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kuitawala dunia, wewe umeumbwa kwa ajili ya kuitisha dunia. Achana na mambo ambayo yanadhoofisha kiwango chako cha kuitawala dunia. Achana na mambo ambayo yanadhoofisha imani yako. Achana na mambo ambayo yanaharibu imani yako mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, maisha yako yamejengwa katika msingi wa kutawala. Maisha yako yamejengwa katika msingi wa kutisha dunia. Kisoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 1, neno la Mungu linasema kwamba yatafakarini yaliyo juu sio yaliyo chini. Ya chini sio.